Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini na magharibi pamoja na mashariki, tuizungumzie michezo na burudani. Na hii ni Kariakoo Media, sehemu ambako unapoweza kupata taarifa nyingi, taarifa za kimichezo na burudani. Kama bado haujasubscribe, basi uchukue muda huu wa kuweza kufanya hivyo ili wa kwanza kupata notification zote zinazokuwa zikihusu michezo na burudani. Kubwa zaidi ambazo limenifanya niweze kukusogezea taarifa mbalimbali zinazohusiana na michezo, ikumbukwe ya kwamba weekend hii siku ya Jumamosi, klabu ya soka ya Young Africans pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wawakilishi pekee katika ardhi ya Tanzania kwenye michuano ya CAF, nikiwa na maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Hapa kwa upande wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, nikiwa na maana ya kombe la klabu bingwa CAF Champions League, wawakilishi ni vyema ni klabu ya soka ya Young Africans. Lihali kwa upande wa kombe la shirikisho wako wawakilishi vyema katika ardhi ya Tanzania, unaweza kuwaita mnyama Simba Sports Club Lunyasi, watakuwa wakipeperusha bendera ya taifa ya timu ya Tanzania kwenye michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa kuliangazia hilo, ni kusogeza na nikujuza ya kwamba wenyeji katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, Bravo Duma Queens tayari wamekwisha kuwakaribisha klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika hatua ya mchezo wa duro raundi ya tano kwenye hatua ya makundi ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kumbuka ya kwamba Bravo Duma Queens wanashika nafasi ya tatu wakiwa na alama 6, nafasi ya pili ikishikwa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiwa na alama zao 9, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na CS Constantine kutokea pale nchini Tunis, yenyewe ikiwa na jumla ya alama 9 sambamba na Simba, isipokuwa magoli ya kufungwa na kufunga ndiyo ambayo yanawatofautisha timu hizi mbili, nane kukaa juu na nane kukaa chini ya mwenzie. Sasa Bravo Duma Queens wameandika kunako kurasa zao za kimitandao ya kijamii na kuwakaribisha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club katika ardhi ya Angola, ambao wanatarajiwa kwenda kucheza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Bravo Duma Queens. Kumbuka ya kwamba katika ngwe hii klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutua katika ardhi ya Angola si wenyeji kwenye ardhi hiyo, kwani mara ya mwisho mnyama Simba Lunyasi kutua katika ardhi ya Angola walikwenda kucheza dhidi ya Primeiro de Agosto, ambako mnyama Simba Lunyasi aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, mabao pekee ambayo likifungwa na Moses Phiri pamoja na Clatous Chota Chama. Kipindi hiko chini ya kocha Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda aliongoza safu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kuibuka na ushindi katika mchezo huo hapo nchini Angola. Sasa mnyama Simba Lunyasi anatarajiwa kuondoka na kufika moja kwa moja katika anga za Bravo Duma Queens. Kumbukwe Duma Queens hawa wawakilishi vyema kutokea katika taifa la Angola walishawahi kukipiga dhidi ya klabu ya soka ya Coastal Union kwa wagosi wa kaya, ambako Coastal Union kutokea katika ardhi ya Tanzania walikula lungu 3 katika ardhi ya Angola. Lakini inakuwa bado ni vitisho kwa mpande wa mnyama Simba Lunyasi, kwa maana yeye ndiye giant wa michuano hii. Lihali Constantine Mwarabu naye pia alikufa goli 3-2 katika uwanja huo huo ambao Bravo Duma Queens anaotumia kama uwanja wake wa nyumbani. Si haba pia kwa upande wao klabu ya soka ya Bravo Duma Queens nao waliweza kuwafunga CS Sfaxien kwa jumla ya mabao 2-1 katika ardhi hiyo hiyo ya Angola. Wale ni Waarabu wawili ambao wanatokea katika taifa moja, CS Constantine pamoja na klabu ya soka Sfaxien wakiwa kwenye kundi moja la mnyama Simba. Lihali kwenye upande wa klabu ama timu zinazotokea kanda ya Afrika Mashariki na Kati, yuko mwakilishi vyema ambaye unaweza kumpata kwa jina la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Je, ni mnyama kuondoka na alama 3 muhimu katika uwanja wa Bravo Duma Queens wakiwa kama wakiendeleza ule ubabe ambao waliufanya dhidi ya Primeiro de Agosto, ama Bravo Duma Queens kile ambacho alikifanya dhidi ya Constantine ndicho ambacho atakachokiendeleza dhidi ya mnyama Simba Lunyasi. Ikumbuke ya kwamba hizi ni ngozi mbili zinazofanana kwa wakati mmoja. Angola unawazungumzia ni watu wenye asili ya ngozi nyeusi. Ukirejea tena kwa upande huo huo wa klabu ya soka Ya wekundu wa Msimbazi Simba na wenyewe ni rangi nyeusi. Pengine labda kilichokuwa kikiwafanya klabu ya soka ya CS Constantine pamoja na Sfaxien kukosa alama dhidi ya Bravo du Queens huenda ikawa ni rangi waliokuwa nayo ama Simba Sports Club kuonesha makucha yake ya kwamba mimi ndiye giant wa michuano ya kombe la shirikisho pamoja na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lihali kwa hivi sasa unapomzungumzia klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wamekwisha shuka kiwango, no doubt performance yao ya uwanjani on the pitch inaonyesha ni dhahiri shahiri Simba inarudi kujitafuta ile Simba ya do or die katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa mwisho ambao ulitarajiwa kupigwa katika viwanja tofauti tofauti katika raundi ya nne kwa upande wa mnyama Simba na klabu ya soka ya Bravo do Queens, inamzungumzia Simba Sports Club alikusanya alama tatu katika ardhi ya Tunisia dhidi ya klabu ya soka ya Sfaxien. Bao pekee la upande wa klabu ya soka wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club likifungwa na Jean Charles Ahoua. Lakini ukirudi kwa upande wa Bravo du Queens wenyewe ni dhahiri shahiri waliweza kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 3-2. Bao la jioni kabisa dakika 90 jumlisha 2 likifungwa na Jean Lolas Intakosea, mraia kutokea pale nchini Angola, ndiye aliyewapa ushindi klabu ya soka ya Bravo Duma Queens. Swali ni la kujiuliza tu, mnyama Simba Sports Club ameondoka na dhamira moja tu katika ardhi ya Tanzania kwenda kuzisaka alama tatu katika uwanja wa taifa wa nchini Angola. Na je, tunajiuliza maswali mengi sana. Je, mnyama Simba Lunyasi anaweza kuondoka na alama tatu kama alivyoondoka nazo katika ardhi ya Tunisia dhidi ya klabu ya soka ya Sfaxien? Hayo ni maswali ambayo mashabiki na wanachama wengi wa upande wa Lunyasi wanajiuliza mara kwa mara. Pengine labda huu ndio unaweza ukawa mchezo wa mwisho kwa upande wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kuto kukalkulate wala kupiga hesabu za namna yoyote ile. Mnyama Simba Sports Club anahitaji sare tu aweze kujihakikishia anafuzu kuelekea katika hatua ya robo fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lihari kama katika mchezo huu Simba akifungwa dhidi ya Bravo du Queens, basi anakuwa anajitengenezea mazingira ya sintofahamu na kumwombea CS Constantine aweze kupoteza, lakini pia vile vile atakuwa akimwombea klabu ya soka ya Bravo du Queens katika mchezo wake wa mwisho dhidi ya Sfaxien waweze walau hata kupata sare ili mnyama aweze kujihakikishia kwamba anakwenda katika hatua ya robo fainali michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Pengine labda ni kipi haswa ambacho mashabiki wengi na wanachama wengi wanahitaji kukiona kutoka kwa mnyama Simba Lunyasi? Lihali anahitaji alama tu kwa ajili ya kudhihirishia umma ya kwamba ule ubora aliokuwa nao, ule ukubwa wa klabu ambayo ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club inafahamika ni dhahiri shahiri, hakuna hata mmoja ambaye atakuja na kudoubt ubora wa mnyama Simba Lunyasi. Sisi tumekusogezea dawati hili na kuweza kukufahamisha hizi taarifa zote ambazo huenda mnyama Simba akazitumia kama advantage kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Bravo Duma Queens, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kunako saa za Afrika Mashariki na Kati majira ya saa 1 kamili za usiku, huku wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kutokea katika ardhi ya Tanzania na kombe la klabu bingwa barani Afrika Young Africans watatarajia kukipiga majira ya saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki na Kati, lihali wakiwa huko nchini Mauritania. Kama bado haujasubscribe, ni kukusii tena ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zote zinazohusiana na klabu ya soka na taarifa nyingi mbalimbali hapa kupitia Kariakoo Media. We talk sports here.